Sam, inapofika saa 2 kamili ni yule dada yetu wajibu. Alafu kwa nini unamwita Sister Du? Kwa nini unamwita Sister Du yule?
Si unaona alivyo?
Unamwona na nini?
Yaani yuko
Kwa nini yukoje kwani? Sam?
mwembamba mwembamba, mtumishi wa Mungu. Unajua zamani ilikuwa watu ambao wanaitwa kwenye utumishi walikuwa kwenye makundi makubwa sana mawili.
Na kusikiliza kwa makini sana na nione unaelekea wapi.
No. Kuna wale wazee wa zamani zamani walikuwa wameitwa, wale wameitwa kweli yani.
Wale wazee watu wazima walikuwa wameitwa kweli.
Ila kama sasa wale walikuwa wanaitwa.
Ulikuwa unaona kabisa kwamba kaitwa kina Kakobe hivi.
Lakini hapo katikati hapo kidogo hapo mtu alikuwa anacheka, anakaribia kustaafu.
Ah!
Atafanya nini mtaani akija?
Atafanya nini mtaani akija?
Anajiita.
Anafanya anajiita.
Anajiita. Yeah. Alafu mwingine life ishamkunguta.
Sawa.
Yaani kachoka. Sasa nadhani Mungu ananiita.
Nadhani Mungu ananiita.
Ananiita kwa unanyosha.
Unanyosha.
Kwa hiyo walikuwa wanaitwa wengi sana, walikuwa gani sio wenye mng'ao.
Sio ni mng'ao.
Sasa Mungu aita wenye mng'ao. Sasa kama nani mtumishi wa Mungu?
Nini Olivia?
Anang'aa kabisa.
Kwa unamaanisha nini? Yaani hadithi yako nataka kutufundisha nini? Kwamba hajaitwa ama hivi?
No, yani kwa sasa hivi Mungu
Unajua nitamleta siku moja Oliver hapa studio hakwambie professional yake alikuwa ni nani?
mimi sijakataa. Mimi sasa hivi watu kama wao, yani sasa hivi Mungu anawaita watu.
Ah, sio kama ile kwamba amemaliza kustaafu anasema nadhani Mungu anani nadhani.
Sio waliochoka. Yani kwamba una jambo lako la maana kabisa unalifanya.
Ndio.
Alafu Mungu anakunyofoa shap.
Chop.
Anakuambia njoo uje kunitumikia. Ndio kama wao sasa. Yuko tumia Sister Du saizi nini anaendesha ndinga nini nini nini, anajituma Instagram nini niko nini. Sasa hivi ukituma uje nimemchomoa mapepo. Bwana amemfungua huyu. Ndio posti zake.
Ila Oliver kama asingekuwa ameitwa na Mungu.
Wengi tu. Atoke kwa hujaitwa mwanangu.
Jose hapa anamwangaliaga Oliver. Kila siku anasema eti ananiuliza kwa nini Nabii Oliver asisimame?
Sasa Jose ana nani? Yaani sijui kwa nini Nabii Oliver kama anaongea pale. Yesu anakaa anatetemeka.
Kwa nini sasa anatetemeka?
Atakuwa na wadudu.
Anafanya na Jose kila Nabii Oliver akiwa anahubiri, wewe mwangalie Jose, kila siku namuuliza kwa nini unataka nabii asimame?
Ana wadudu Jose.
Oh, no, nataka nimuone, eti nataka nitamuone tu kuanzia full mpaka asema eti Bella nishamuona, Mamposa nishamuona, Lolinga nishakuja hapa nimemuona. Kwa nini Nabii Oliver asije hapa tukamuona?
Basi hilo nadhani linawezekana. Liko ndani ya uwezo wako kabisa hilo.
Ila ujipange Jose. Ujipange vizuri. Haya.
Umwambie kabisa nabii akija hapa ni kama kioo kimepita.
Ni kama
Kioo kimekuja. Kinamulika.
kinamulika tu mwa.
Jose naomba kwa kuchelewa chelewa.
Kwa nini?
Naomba kwa kuchelewa chelewa. Nabii atakwambia sasa.
Tunajua uchelewaji unatokana na nini?
Naona kutakao kupeleka. Treni itakapozamia.
Haki ya nani? Twende tukamtazame mtumishi wa Mungu hapa, alafu tukirejea tutakuja na yale mastori yetu ya uchagizo hapa kuhusiana na yale yaliyotokea jana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana, msikilizaji na mtazamaji wangu. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Kufunguliwa Kwako na mtumishi wa Mungu Nabii Olivia. Ni wakati mwingine ambao nimekuja kuachilia neema ya Mungu katika maisha yako, na nina uhakika maisha yako hayatakuwa kawaida. Leo nataka niongee na mtu ambaye anahisi ameachwa, anahisi ametupwa, anahisi haoni mwanga, haoni mbele katika maisha yake na tumaini limepotea. Lakini nataka nikueleze habari za milima na matatizo na majaribu na mapito ambayo yako katika maisha yako utakavyoweza kuyashinda. Ziko mbinu za kidunia za kuweza kushinda mambo, lakini katika ufalme wa Mungu pia manabii walishatabiri kwa habari ya ujio wa Yesu na vita atakavyovipitia na shida atakazozipitia kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu ambaye ni wewe. Leo fuatana na mimi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nina uhakika Mungu atasema na moyo wako, na tatizo lolote ambalo unalipitia Yesu atalishughulikia. Si kwa sababu wewe unataka, kwa sababu tu mbingu Imeamua na imenituma kwa kazi maalum kwa ajili ya maisha yako mwezi huu. Wacha nisome maandiko katika kile kitabu cha Isaya, na nitasoma Isaya 54 kuanzia ule mstari wa 5 wa 4. Biblia inasema, usiogope maana hautatahayarika, wala usifadhaike maana hautaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako utayakumbuka tena. Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndio jina lake, na ni mtakatifu wa Israeli, na yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Na mstari wa 10 anasema, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa kwako, asema Bwana. Hiki kitabu ni kitabu ambacho kilikuwa kinaandikwa, ni utabiri wa nabii Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mnanitazama asubuhi ya leo, tayari mwaka umeanza, tayari hofu imeanza. Yale ambayo haukuweza kuyafikia malengo kwa wakati uliopita, amini tu ya kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha. Nabii Isaya anasema kwamba usiogope kwa maana hutatayarika. Je, umetayarika? Moyo wako una huzuni, eh? Una fedha, eh? Huna amani, huna watoto, huna kazi. Nataka nikuhakikishie ya kwamba aibu ya ujana wako inaenda kuondoka katika jina la Yesu. Hata kama umeuguza huyo mgonjwa kwa kipindi kirefu, nataka nikwambie ya kwamba bado Mungu atarejesha pale palipopungua. Hata kama ulikuwa unategemea kusafiri kibiashara na sasa ugonjwa umeenea ulimwengu wote, mambo yako hayaendi vizuri, nataka nikwambie usitahayarike, Mungu bado anaweza. Hata kama ulikuwa unamtegemea mtu ambaye alikuahidi atakusaidia, akagairi, akakata tamaa, akakuacha, usife moyo, mtegemee Mungu. Anasema wewe ambaye ni mjane ama mgane, uliyefiwa na mke ama mume na bado una maumivu, nimekuletea jibu leo. Na ndiyo maana ni dada wa jibu la maisha yako. Mwenye jibu peke yake ni Yesu. Mtegemee na umtumaini. Anaahidi ya kwamba hutakumbuka tena mashutumu ya ujane wako, kwa sababu muumba wako ni mume wako. Hapa alikuwa anafananisha Mungu kwenye maisha yetu kama mume. Mume ni utukufu wa Mungu, mume ni kiongozi, mume ni kitu kikubwa, mume ni baba, mume ni kifuniko. Yesu, Nabii Isaya alikuwa anaeleza kwamba anatabiri kama kuwepo kwa uungu ndani ya maisha yako ni zaidi ya, ni kama mume wako. Mungu akutetee, na anasema Bwana wa majeshi ndio jina lake. Mungu akupe amani ndani ya moyo wako. Kama kuna mlima wowote kwenye maisha yako, amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema milima itaondoka na vilima vitaondolewa. Milima ni majaribu, mateso na mahangaiko ya ulimwengu huu, inafananishwa na mlima. Lakini wema wa Mungu asema hautaondoka katika maisha yako. Asema wema wa Mungu hautaondoka katika maisha yako. Ninaomba katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi na mwalimu na kiongozi, aje aondoe hiyo milima na mitikisiko inayoendelea katika maisha yako. Roho Mtakatifu yeye ambaye ni kiongozi, yeye ambaye ni mwalimu, yeye ndiye anayetufundisha yote, aje katika moyo wako, atawale maisha yako. Mizimu, mapepo na uchawi ulioachiliwa kwako usipate tena kibali. Amini tu, agano la Mungu haliwezi kuondoka kwenye maisha yako. Kama alisema atakubariki, atakubariki. Kama alisema atakusamehe, amekusamehe. Usitende dhambi tena. Kama aliahidi atakuokoa, amini tu. Kuna watu mna masikitiko. Isaya 53:5 anasema bali alijeruhiwa kwa maovu yetu. Anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Adhabu ya amani yake ilikuwa juu yetu. Wewe unatafuta nini? Wewe unahitaji nini kwa Mungu?
Ebu Bwana aponye kila jeraha ndani ya moyo wako. Isaya ile 40:31 anasema, bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Umezimia mtu wa Mungu, umekata tamaa mtu wa Mungu, liangalie neno la Mungu. Anasema hutachoka, usizimie moyo, usihuzunike. Huyo mtu amekufa sawa, amemaliza muda wake, we endelea mbele, we mtegemee Mungu, we liangalie neno la Mungu. Wewe ona ya kwamba Mungu anaenda kuondoa huo mlima katika maisha yako. Anasema usitahayarike, hofu isiwe sehemu ya maisha yako tena. Niko hapa nikiongea kwa habari ya neno la Mungu na neema ya Mungu, na nataka tu nikutie moyo we ambaye watu wamekuacha. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia 11, anasema mfarijike nieni pamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali uanze kuona tatizo lako liko ndani ya uweza wa Mungu. Ifike mahali anza kukumbuka mambo ambayo Mungu alikutendea. Na unapokumbuka wema wa Mungu katika maisha yako, utaona ya kwamba tatizo unalolipitia ni daraja ya kukufikia kwenye mafanikio makubwa ambayo Mungu amekuandalia. Mimi ninaongea habari za Yesu ambaye ana nguvu, ambaye ana mamlaka, ambaye ninamtumaini, ambaye ameniagiza nikwambie usitayarike wala usiogope, kwa sababu anaenda kukusaidia, kwa sababu anaenda kukutetea. Anasema alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Unaumwa, ugonjwa wowote ulio ndani yako, naamuru uondoke katika jina la Yesu, uwe mzima. Wewe ambaye una udhaifu wowote, tambua iko neema ya Mungu na uitegemee, na nina uhakika Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Kijana ambaye uko una mateso, wazazi wamefariki, huna kazi, mtegemee Mungu. Huo mlima unaenda kuondoka katika maisha yako. Ona uweza, ukuu na mamlaka ya kiungu, na mhubiri Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni wakati wa wewe kumkubali katika maisha yako, aingie ndani ya moyo wako. Peke yake ndo anaweza kuondoa huo mlima, peke yake ndo anaweza kuondoa huo ugonjwa, peke yake ndo anaweza kukupa amani. Pokea amani leo katika jina la Yesu. Pokea kuinuliwa leo katika jina la Yesu. We ambaye unasema nabii, nimeelewa. Nabii, ninajua iko milima mingi iko katika maisha yangu. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Nitaomba na wewe. Kazi aliyonituma Yesu ni kukuombea, ni kukutia moyo, ni kukuinua. Na kuna mama unanitazama asubuhi ya leo, una kidonda kwenye mguu wako wa kuume muda mrefu, na kile kidonda madaktari wamesema wanataka kukata mguu kwa sababu ni kisukari. Leo ninaachilia neema ya Mungu kwa wagonjwa wa kisukari, pokea uzima. Leo naachilia neema ya Mungu kwa watu wenye magonjwa ya meno na magonjwa ya macho na UTI sugu, pokea uzima katika jina la Yesu. Mapepo na vitu vinavyotembea katika mwili wako, ondoka, achia mwili huo, ni mali ya Yesu. Natamka afya njema katika jina la Yesu. Natamka kuonekana katika jina la Yesu. Watu wa maana wakaje katika maisha yako. We ambaye umesikiliza na umeona kipindi, Mungu akukumbuke. Mungu akupe amani ndani ya moyo wako. Usiache kulitegemea neno la Mungu, usiache kufanya kazi kwa bidii, usiache kunyenyekea na kuthamini wengine, na Mungu hata acha wala hata kupungukia kabisa. Basi naamini umenisikia na umebarikiwa. Nainua tena moyo wako, nainua kazi ya mikono yako, nainua ndoa yako, nainua mahusiano yako. Mungu ninayemtumikia akubariki. Shalom, shalom.